Hakuna nyuki anayejenga sehemu ya nne, wala hakuna makundi ya nyuki mawili peke yake hayapo. Lakini mwisho wa aya 69 Mungu anawaasa wanadamu, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Hakika haya tunayokufundisheni juu ya hii Qur'ani yana mazingatio mkikaa mkatafakari. Tunatakiwa tutafakari nini? Tunatakiwa tujifunze nini? Tunatakiwa tuone ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake, namna anavyoweza kuwafundisha kupitia viumbe wengine. Wanadamu wanaweza kupata somo kupitia viumbe wengine. Na nyuki wana tabia mbili tu za kimaisha. Kuna solitary bees and social bees. Kuna nyuki wanaishi kisolitary na kuna nyuki wanaishi kisocial. Kuna nyuki wanaishi kijamaa na kuna nyuki wanaishi kibepari. Yaani kuna nyuki wanaishi kama Warasha na kuna nyuki wanaishi kama Wamarekani. Si naeleweka? Kuna social bees and solitary bees. Kuna wanaoishi kimabavu na kuna wanaoishi kijamaa kwa maelewano. Nyuki wote wanaishi katika tabia kuu mbili. Lakini wawe social bees or solitary bees, nyuki wana tabia kuu hizi zifuatazo. Wale wanaoitwa honey bees, nyuki wanaotengeneza asali, wana makundi, department, vitengo 6. Yaani nyuki wanaishi kwenye idara 6, tena idara za uongozi, na kila idara ina kazi yake. Hakuna nyuki mjinga mjinga anayekula na kulala kashiba, hana kazi ya kufanya. Leo unaweza kumuona mtoto wa mwanadamu ana miaka 25 anakula analala kwa baba yake, hata pesa ya vocha pia anaomba mama yake anayoachiwa kwa ajili ya ugali wa mchana. Unalikuta toto la kiume, ma ma vocha. Toto la kiume, debwedo, bamia, chakula ya watu. Yaani mtoto wa kiume analia kwa mamake, ma ma vocha. Ebo, mtoto wa kiume unalia ma, unataka vocha. Iko mitoto mingi tu inakaa na mama zao inaomba vocha, hana means yoyote ya kupata 200. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Maisha ya nyuki yana mazingatio ikiwa mtayatafakari. Hakuna nyuki anayeishi bila ya kuwa na kazi maalum, hayupo. Nyuki wote wanaishi na kazi maalum za kufanya. Kila nyuki analo jukumu lake. Hakuna nyuki anayeishiishi tu ili mradi maisha yaendelee. Leo wako Waislamu hawana jukumu lolote la kuchangia Uislamu katika maisha yao. Yuko Muislamu leo ukimuuliza umefanya nini juu ya dini yako, wallahi hana majibu. Yeye kakaa pembeni, kazi lawama tu. BAKWATA hawafanyi, BAKWATA hawana shule, BAKWATA hawana hospitali, BAKWATA hawana nyumba ya wageni. We mpumbavu! Wakati BAKWATA hawajafanya, wewe ni BAKWATA pia. So BAKWATA ni baraza la Waislamu. Kama hawana hospitali, jukumu hilo ni la kwako. Mungu atakuuliza na wewe pia. Sijui ninaeleweka? Yaani ni sawa na kumlaumu baba nyumbani, leo hatujala chakula na we barehe, umri wa kufanya kazi unao, alafu ulikuwa unategemea baba kakosa apate, na we huna ulichochangia. We akili yako haina akili. Maana unaweza kuwa na akili isiyo na akili. Sasa Uislamu unataka kila kiumbe, kila mtu awe na jukumu la kufanya. Na ndio Uislamu unavyotaka. Maisha yetu yawe yanabeba majukumu. Ndugu zangu, nataka niwaambie moja ya majukumu na mafundisho ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia nyuki, kila nyuki kuwa na department, kitengo cha kufanyia kazi. Na department katika nyuki kuna department takribani 6. Ya kwanza ni queen, queen bee, mtawala, malkia. Ndugu yangu, nataka nikuambie kitu. Nyuki wanaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo kama akili yako inaamini Kuongoza, Qur'ani ishafundisha. Mwanamke haruhusiwi kuongoza dini tu, hatakiwi kuwa imamu. Lakini idara nyingine mwanamke anasimama na anaongoza, na mwanamke anaweza kuongoza akafanya vizuri kuliko madume, kwa sababu mara nyingi wanawake hawana majungu katika utawala. Wanaume wengi wanapenda maslahi binafsi. Ndiyo maana mwanamume anaweza kafika mahala akawaambia watu, akamwambia mkewe, mtaa mzima huu hakuna anayenipiga, wallahi hata kurusha ngumi pia ajui, na akikinga na kingia hapa. Mume ana tabia ya kujimwamba fai hata kama jambo hana hapa. Akitaka kupigana na mkewe anajifungia chumbani, nitakuua mimi, kumbe kakabwa yeye. Sasa kuna vitu tunatakiwa tuvijue. Qur'ani inafundisha nyuki anaongozwa mwanamke. Mwanamke ndiyo kiongozi wa nyuki. Na mwanamke akipata fursa ya kusimama anasimama vizuri. Katika Qur'ani tunapewa kisa cha Malkia Balqis aliyekuwa mtawala wa Yemen zama za Nabii Allah Suleiman, ambaye alilitawala taifa la Yemen vizuri mpaka Suleimani anatolewa kwenye kiti, anakwenda kuibiwa pete yake na jini, ifiriti minal jini. Baadaye anarudi katika cheo, hamuoni Hudi Hudi katika paredi ya majeshi. Anauliza viumbe wengine, Hudi Hudi simuoni yuko wapi? Ambia hatumuoni hapa. Akatoa amri Suleiman, anasema akija aniletee hoja zilizo wazi, la sivyo nitampa adhabu kali ya kumnyonyoa manyoya yake yote, au nitamchinjilia mbalini bila maelezo ya kina yuko wapi. Hudi Hudi hazikupita dakika 10 anarudi kwa Suleimani. Suleimani anamuuliza Hudi Hudi, umetoka wapi? Hudi Hudi anamwambia, ukisikia Hudi Hudi ni eagle. Wale wanaojua majina ya ndege wa Kiingereza ni eagle. Hudi au tai. Hudi Hudi anaulizwa ulikuwa wapi? Anasema nimekutali hivi sasa natoka Yaman. Natoka Yemen na hapa nimekuja Yerusalemu. Huko Yemen nimekutana na vitu wewe Suleimani na ufalme wako hujawahi kukutana navyo. Anambia kuna nini? Anasema nimemuona mwanamke anatawala watu, alafu mwanamke ana himaya kubwa sana, wanamtii na anafanya vizuri, watu wanakula, kila kitu kinaenda sawa, ni watu wote wana furaha katika nchi yao. Suleimani aliposikia hivi akashtuka, mtoto wa kike anaweza kusimamia mpaka watu wote wakawa na furaha katika maisha yao. Anasema maneno yako. Akaambia kwanza nataka wenyewe pia wanaabudia jua, hata Mungu hawamjui. Yaani pamoja na ubora wote wa utawala hawamjui Mungu wa watu. Suleimani anamwambia nitajua kama umesema kweli au uongo. Akaandika barua akampa Hudi Hudi inayoanza na maneno innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Akamwandikia barua akampa Hudi Hudi ende Yaman, akaipeleka. Malkia akarejesha majibu kwa kumpelekea ngamia waliobeba dhahabu. Wajumbe wanafika nyumbani kwa Suleimani wanakuta mlima wa dhahabu mara 100 walicholeta. Yaani kama mtu kachota ndoo ya maji anakwenda kuweka baharini. Wakaona huyu sio wa kawaida. Akaambia wale wajumbe, mwambieni tu huyo binti aje, sina lugha nyingine. Nikileta majeshi. Lakini nini nataka uone hapa? Mwanamke huyu anakwenda kutawala watu na anatawala vizuri. Kuna watu wakati tumefiwa sisi wa Tanzania tuliwahi kufiwa na Rais Magufuli. Vice wake alikuwa mwanamke kwa mara ya kwanza.